Wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu cha Sad Moment, na leo hii nilipitia kwenye komenti za habari ambazo nilifanya na huyu mwanadada baada ya watu wengi kuweka komenti zao na kutamani kumuona akibadilika na akaachana na tabia zote ambazo mara nyingi amekuwa akifanya. Sasa huyu hapa nimempata leo mapema kabisa hii saa 1 jioni, tuzungumze naye tuone kwa upande wake kama anaweza kuachana na maisha ya kisela akabadilika akawa binti mzuri akafanya maisha yake, ama anasemaje. Tunakwenda kuzungumza naye moja kwa moja, baki hapa, lakini pia endelee kuwa na sisi ili uweze kupata habari nyingi zaidi. Mambo
Poa, vipi?
fresh mzima?
Mimi mzima.
Leo kinyamwezi sana, umependeza sana.
Hamna, sijui siku moja moja tunabadilika, si unajua.
Okay. Kwa ndo kawaida yako maana yake.
Kama unavyojua, yani, si unajua sasa.
Mtaani bwana, nimeambiwa kwamba wewe ni miongoni mwa mabinti ambao wanapendeza sana. Yaani wewe unawakilisha mabinti wengi sana hapa mtaani kwenu. Ila tu changamoto kwenye tabia ndio umeshindikana.
Hamna, wao wanavyoona wao tabia nimeshindikana, lakini mimi kwa ninavyoona mimi tabia sija, yaani tabia zangu mimi nimezikubali, si umeelewa? Kwa wao wanavyoona wao, wanajua wao wanaona mimi nime hivyo yani, si unajua?
Kwa nini unapenda kutumia neno si unajua? Imekuwa kama alama yako. Watu wengi wanasema si unajua, si unajua. Kila unapoongea unasema neno si unajua. Maana yako kubwa ni nini?
Yaani sijui nikwambiaje, si unajua? Yaani tuseme kama yani sijui nukta, si unajua eh. Ah, siwezi yani, si unajua.
Umeishi sana na wauni wewe, na ndio maana hizi si unajua zimekuwa nyingi sana.
Ah, ya.
Au wewe unahisi umezichukulia wapi?
Ah, si unajua yani sijui, unajua nini unanichanganya naye.
Kivipi sasa?
Ah, wewe unanivuruga ba.
Sasa mimi nimefanyaje tena?
Ah. Mimi ndo yani ndo hivyo, mimi ndo nishazoea, yani hata sijui, yani hata sielewi, si unajua. Yani ndo hata sasa shida hata nilipatia wapi, ndo najua, si unajua ndo livishika. Yani hivyo yani, si unajua.
Kwa hiyo hauwezi kuongea bila kutumia neno si unajua.
Yani ninavyokuambia sijui kwa siku nataja mara 800, si unaelewa? Yeah.
Tabia zako hizo na hayo maneno yako na lugha yako unayoiongea imeharibuliwa ama umeikaririsha kutoka kwa watu ambao wamekuzunguka?
Yani kwanza sikia nikwambie. Unaona mpaka dakika hii nayo unanichanganya unajua.
Sasa mimi nimekuchanganya kwenye nini?
Eh, Mungu mimi afu unajua umeniita pale, mimi nilikuwa na vipengele vyangu. Sasa unanitia cha maana, labda kumtandao labda watu wameniona kidogo ile siku nimeosha sura, ambaye hapo ndio hata 5,000 wanitumia hata hela za maji. Eh, wewe unaanza kuniletea habari nyingi, mbona mimi nishachanganyikiwa na maisha yangu na unanichanganya, si unajua.
Sasa watu kwani wewe tulisema unataka mchango?
Amna, kwani si wananiona kidogo eh? Wanaangalia hivyo yani.
Yaani kukuona tu mshikaji wangu akupe hela.
Eh, wewe kwanza sura ya mauzo au unasemaje? Watakwambia kwenye comment, si unajua.
Alafu watu wanasema wewe unajiita brand huko mtaani.
So blind, mimi najulikana, si unaelewa? Yaani mimi kokote ninapoenda mimi sipotei. Si unajua?
Vipi leo mbona geng lako silioni? Wenzako wako wapi?
Au kila mtu majumbani kwao, sasa muda bado. Wewe siku umetukuta saa ngapi?
Ilikuwa saa 6 usiku.
Sasa usiku sasa hivi saa ngapi? Saa 1, muda bado, si unajua. Yeah.
Sawa, watu wanasema kuna uwezekano wewe kubadilika na ukaachana na hizi tabia ambazo unaishi nazo. Kuna kesho na kesho kutwa ndio na maisha yako na kila kitu. Kwa nini usiachane na hizi tabia za kihuni, za kisela, za kitukutu na nini? Kwa sababu haufanani nacho. Kila nikisoma comment watu wanakusifia urembo wako, binti mzuri sana, lakini kwa nini uko hivi? Binti mzuri. Nikutumia hiyo linki pia nakwambia mpitie, angalia pia. Kwa nini umechagua hivi?
Sasa labda tu nikuulize. Mimi kwanza mimi labda tabia yangu mimi inamkera yupi? Au inamkera nani? Si unaelewa? Mimi nishasema siku zile, mimi labda Mungu mwenyewe. Mungu akipenda siku kimoja, yaani unajua yaani binadamu hata uongee vipi huwezi kunibadilisha. Si unajua? Ila issue ni nani? Issue Mungu.
Si unajua Mungu anatumia watu, labda si ndo tumeagizwa ili tuje tukushauri ubadilike.
Sasa mnanishauri vipi? Mnanishauri vipi? Mimi mnanichanganya mpaka dakika hii, si unajua?
Yaani kuna ugumu gani wewe kuwa kawaida sana mabinti Ukawa unaongea kianamke, ukawa unafanya matendo ya kianamke, ukawa unaacha kuvaa kianaume, ukawa unajichanganya na wanawake wenzako, ukajifunza kazi za hapa na pale, ukawa na maisha yale ya kike ya binti ambaye kesho na kesho kutwa atakuja kuolewa, ataanza kuyaishi maisha yake. Kwa nini hautamani kuwa hivi?
Afu na unakuwa uelewi Kiswahili. Mimi ile siku zote ulivyokuja nimekuelekeza kabisa, si unajua? Nimekwambia sitaki mimi kwa yani kama mwanamke, sitaki kukaa sijui na wanawake kwa sababu na sitaki kuwa na mwanaume kwa sababu wanaume nishakwambia wanaume hawaamini, wanaume wao waongo. Mimi mfano mtu akitaka, subiri nikwambie, labda mtu akitaka enda, labda akitaka kuja nibadilike, mtu aje. Yaani aje kabisa, aje moja kwa moja kwetu labda, yaani kipindi hiko sasa, yaani mpaka niamue mwenyewe, unajua? Mpaka nije kuamua.
Itachukua miaka mingapi kuamua wewe sasa?
Yaani mpaka nimkoza mtu mwenyewe, yaani mpaka nataka niamue. Yaani huyo mtu aje, yaani mpaka nimwangalie vizuri, nimwangalie chake. Umeelewa? Atoke tu barua, sasa mtu nambadilisha, lakini bado sana.
Bado sana. Sasa wakati huo unasubiria nini? Yaani hiyo sana kwa nini anakuwepo hapa? Yaani unasubiria nini? Nini hasa ambacho unakisubiria?
Ah, mimi sitaki tu. Kwa sababu mwenyewe najijua. Yaani najijua, mfano kama ndo kama mtu akisema sijui nataka niwe sasa hivi. Ah. Itakuwa sio kweli mshikaji wangu.
Kwa hiyo saizi bwana akipatikana hapa amenyooka anataka kuoa wewe uolewe.
Ah, mimi siolewi.
Eh?
Siolewi sasa hivi.
Na haujai kuwa na mwanaume.
Ah, mimi sijawahi kuwa na mwanaume, ni chalali.
Alafu mimi unajua wewe ulinidanganya siku zile au? Uliniambia siku zile na miaka 16 eh?
Eh.
Eh, kweli nilivyomuuliza mama yako kweli akaniambia na miaka 16, sema tu ndo kaamua kuwa mtukutu. Na kumbe shule umeacha miezi mitatu iliyopita bwana.
Sasa yani ninavyokuambia mshikaji wangu wewe. Yaani da hivyo yani mpaka dakika hii mimi nishachanganyikiwa.
Wewe unajichanganya tu, lakini mimi nilichokuwa nataka ni kushauri, nachotaka ukifanye.
Wewe unanishauri nini?
Nataka ubadilike.
Ah.
Uwe binti sana mabinti wengine.
Kwani wewe kwani hii? Kwani matukio gani babu?
Watu wanaona matukio yako, mkorofi. Watu waongei na wewe huku, wanakuogopa, wanajua binti.
Waache. Sasa hii ngoja nikwambie kitu. Mimi mwenyewe mtu asipoongea na mimi mwenyewe hiyo ndio I like cha kwanza. Afu mwenyewe kuna muda sijisemeshi. Sio umeelewa? Mwenyewe kuna muda nanuna. Yaani nanuna mwenyewe nakaa sijisemeshi. Si unajua? Yaani kuna muda mimi nakaa sijisemeshi. Sasa huyo mtu anakuja kunisemesha yeye nani?
Sasa hayo maisha gani haya?
Afu usichukulie poa wewe mshikaji wangu, wewe nini wewe?
Sasa mimi nimefanyaje hapa?
Neno unanichanganya. Afu leo nina ghadhabu, usinione hivi mshikaji wangu.
Gazabu umefanya nini mpaka una gazabu?
Na mambo yangu tu kichwani.
Sawa, lakini sasa shida iko wapi? Kwa sababu mwisho wa siku wewe unahitaji siku moja ujue una familia.
Sijui mwaka sijui 2050 kweusi hiyo.
Sasa utakuwa mzee tayari, miaka ishaenda huko mzee.
Hata kama
So kwa lugha rahisi wewe hautamani kujaga kuolewa.
sitaki.
Ila siku utakapojisikia labda unaweza ukaamua ukafanya kitu.
Yaani kwa sija yaani wa kunishawishi mpaka nije kuolewa, yaani bado hajazaliwa.
Mama yako mzazi yupo alokuzaa, hawezi kukushawishi kuolewa?
Unajua hivi, unajua kwamba ndo yani ndio sio lazima. Si umeelewa?
Okay.
Sio lazima, sio lazima, sio lazima, sio lazima. Kwa yaani anashawishi mimi niolewe ni nini? Zaidi kama sijaamua mwenyewe, hata kiniambia nenda anaenda kaolewa afu mimi ndo sijaamua. Si umeelewa? Sasa ndo nakuwa mimi nakuwa yani ningefika kule nakuwa naharibu. Si unajua kwa sababu sijaamua mwenyewe kutoka moyo. Kutoka moyo. Alafu ndo lazimishwi babu, wewe vipi wewe?
Lakini unaamini siku moja unaweza kuja kubadilisha hata hiyo lafuzi yako ukaachana na malafuzi ya kiuni, maana haufanani. Watu wanasema wewe ni mzuri, mrembo, unawavutia watu wengi.
Mimi na uzuri gani wewe?
Huo huo Mwenyezi Mungu aliokupa nao unatosha.
Alafu unaona usinichalazie, usinichalazie unajua mimi sio mzuri.
Wewe ni wawaje sasa?
Ah. Mimi wa kawaida tu, unanionaje?
Mimi nakuona ni binti tu mzuri.
Unaona unanichanganya.
Tulia, yani kwani wewe kuambiwa mzuri kwako ni mbaya?
Mzuri wapi babu?
Mzuri mashallah. Ina ubaya gani? Watu wengine wanasema au mimi nipeni nimuoe huyu. Hujasoma comment?
Kwanza nasema hivi, yaani huyo mtu anataka kuja kunioa mimi kwanza ajipange.
Kwa nini?
Aye, mimi mgomvi.
Sasa ugomvi una faida gani?
Yaani kama mfano alosema hivyo, sijui ataiona hivi video, yaani ajue mimi ni mgomvi baba. Yaani kama usinichanganye.
Faida ya huo ugomvi ni upi sasa?
Ah. Kwani si unajua yani sijui hata nikwambiaje mshika.
Yaani unapata faida gani? Yaani kuwa ugomvi ndio ujanja au?
Yaani miemko tu.
Kwa hiyo unaendeshwa na miemko.
Yeah, yani sio yani ndo yani tuseme yani kama ndo yani ndo nilivyojiwekea. Si unajua?
Sasa kwa nini usijiwekee vitu ambavyo vina faida vitakutengenezea pesa?
Kuna
Maana toka asubuhi wewe sioni kazi unayofanya umake pesa.
simeki pesa.
Wewe unafanya kazi gani ambao unatengeneza pesa?
Si watu wa usiku wewe. Chukulia poa.
Watu wa usiku unamaanisha nini?
Achana na mimi bwana.
Sasa tunaongea, shida iko wapi? Mbona tumetoka kule kwenu ndani tulikuwa tunaongea vizuri mpaka umekuja kwenye gari hapa. Yaani shida iko wapi?
Vitu vingine, yani vitu vingine, yani private unajua. Sasa mimi kazi zangu nazokuambia mimi nafanya na kwanza mimi nafanya kazi kiwandani usiku.
Na wewe kiwandani huwezi kufanya. Hebu nyosha mikono hapo mbele tu.
He? Kiwanda cha madaftari.
Wewe hufanyi kazi kiwandani, hebu sema unafanya nini?
Usiku.
Huko usiku mnaendaga wapi?
Ndaga wapi wapi?
Eh, ndo nakuuliza unaendaga wapi usiku?
Una gani wewe?
Si umesema wewe unafanya kazi za usiku?
Nimekwambia kiwandani, kiwanda cha madaftari unabisha nini?
Hicho kiwanda cha madaftari kipo wapi?
Ah, hiyo haipo.
Naenda kuulizia nijue kama upo pale.
Alafu
Basi tuthibitishe kama kweli uko pale.
hiyo ndo nature. Kama unataka kuamini basi, kwa sababu mimi siwezi nikakulazimisha. Alafu mimi siwezi nikakwambia.
Sasa naaminije maneno bila uthibitisho?
Uthibitisho upi sasa unautaka au unataka nini?
Yaani tunataka tujue kama kweli wewe unafanya kazi kiwandani ama hufanyi kazi kiwandani.
Vipi unataka kuniajiri au?
Mimi sina ajira, lakini mimi nachotamani wewe utoke kwenye maisha ya kiuni.
Ah.
Mabangi bangi haya, uache kuvuta mapombe, uache kunywa. Sasa binti mdogo na miaka 16 sasa hivi unapiga pombe zote. Sasa nadhani hayo ni maisha? Sio maisha, inabidi ifikie tu hatua uyaache. Alafu wazazi pia wameshindwa kukuambia sasa hivi chochote kwa sababu sio kwamba eti wanakuogopa. Wameona tu wewe ni sugu. Yaani imefikia hatua yani wewe hauwezi kufanya maamuzi yoyote. Yaani hawawezi kukufanyia maamuzi yoyote kwa sababu wanaona mtoto ameshindikana.
Alafu unajua nini? Mimi hapo nishakushtukia.
Kivipi?
Ushaniona mimi brand. Si unajua?
Kivipi?
Ushaniona mimi brand kwa kila mtu ananifuatafuta unajua. Mimi brand wewe, ndio kila mtu ananifuatafuta. Yaani usiponiona una raha. Unacheka, mimi sicheki.
Ndio akili yako na kutuma huko.
Inanituma wapi sasa nakuona?
Sawa, ni kweli wewe ni brandi na ndio maana anakufuata kila wakati.
Sasa je. Yaani usiponiona kama hivi una raha, kama unaniojioji, yaani tu unioneone. Wewe mimi sicholeki. Yaani ukinichora unamaliza ufutio.
Kweli.
Naisha lali.
Haumisi shule?
Sasa unaweza kwa tuko tunaongea vizuri hapa, unaweza kuharibu mada.
Nimeuliza tu kwa sababu ni miezi mitatu umeacha shule mwezi wa 12 mwezi wa mwaka jana. Huu ni mwezi wa 4, huu mwezi wa 4 tunamaliza huu. Tunamaliza. Una miezi 4 hujaenda shule.
Wewe. Sio miezi minne, sikia nikwambie. Unakumbuka mimi pale mwanzo nilisemaje? Shule niliacha mwezi wa 7. Ila ile mwezi wa 12 ndio nikaenda, yani ndio nikaenda kusaini kila kitu, ndio nimeacha.
Kwamba umeacha shule.
Yaani shule sio nimeacha kuwa natokea mwezi wa 7. Ila ile mwezi wa 12 nimefanyaje? Nimeenda kusaini kabisa, nimeenda kusaini saini saini. Yaani unajua ile mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12 niko tu ile kukaa nyumbani, so ile unajua hata ukitembea bado mwanafunzi. Kwa hiyo mwezi wa 12 ndio kabisa ndio nimeenda kufanyaje? Kuchukua karatasi, nimeandika kila kitu fulani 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 fulani. Hivyo yani.
Sasa hizo nguvu zako na ubabe wako na maneno yako, kwa nini usingetumia kwenye kitu kingineo ili uweze kupata pesa kuliko kwa mbabe afu ubabe wenyewe au kuingizia hela?
Kama kitu gani?
Kama kitu gani? Wewe ulisema unapenda kudensi, ulisema unapenda kuigiza. Kwa nini usitumie nafasi kwenda kutafuta sehemu za kuigiza, sehemu za kudensi, ili tu hiyo nguvu yako, energy yako unayopoteza kuwatishia maisha ya watu mtaani uitumie huko utengeneze pesa?
Sasa sijapata watu wa kunishika mkono. Hivyo yani.
So maana yake kumbe kuna uwezekano ukabadilika kama utapata watu wa kukushika mkono.
Lakini sio kirahisi kama unavyofikiria wewe.
Kwa nini uweke ugumu wakati lengo lako wewe ni kubadilika?
Afu naye unajua naye mwanangu mimi nakuwa sikuelewi.
Ambacho nielewe ni nini?
Ah.
Unajua kuna watu wengi wamekucheki wewe hawajui kama, yani hawajui wewe ni mzungu ama ni albino. Hebu tuambie ukweli, wewe asili yako ni
Najichubua.
eh?
Najichubua mie.
Hebu tuambie, kama mzungu sema mzungu, kama ni albino sema albino.
Ah, mimi najichubua.
Alafu pia unadhalilisha watu wenye albino kwa sababu hawajawahi kuona binti mwenye mapungufu haya kuwa na tabia za kitukutu kama hizi. Sio mtaani kwa ujambazi au wizi au dokozi au korofi au mabangi wala chochote. Hauoni kama uko peke yako.
Wewe unanikosea, hebu subiri. Subiri kwanza. Unaona mimi albino? Sema sio unanitumbulia macho.
Ndio maana nimekuuliza wewe uko kwenye kundi gani? Maana yake
Unavunja na afu wewe, afu na usinichanganyie mada, si unajua unafeli. Unaenda longi. Sikia, una longi mdogo wangu.
naenda wrong tena.
Unaona mimi albino?
Wenyewe siku kwenye comment wanabishi. Wanaulizana wewe mzungu. Wewe mimi sio albino, wewe kuna albino, albino dota. Wewe mimi mtu mbaya.
Wewe nusu albino. Maana yake hujakamilika kuwa vile ama?
Hivyo yani.
Ndio maana watu wanashindwa kukuelewa kwa kundi gani?
Ndio hivyo.
Sawa, unaweza ukanigusia kidogo ka story kidogo cha maisha yako. Kuna siku moja tulikuwa tumeongea, kama unakumbuka, ukaniambia kwamba wakati mwingine sio vizuri kumcheka mtu mwenye mapungufu kwa sababu hauwezi jua siku moja utakuja kuzaa mtoto mwenye kufanana kama huyo. Wewe kwenye maisha yako kupitia rangi yako, ulishawahi kulishuhudia tukio gani au ulishawahi kulisikia tukio gani ambalo la kuhusu wewe?
Kwani si nishakuhadisia na wewe bwana?
Sasa na watu wajue.
Wajue nini na wewe bwana, mimi na mimi nakuwa namchanganya.
Kwa nini?
Unaona sasa?
Kwa nini?
Yaani sio hata nikuhadisiaje, ndugu zangu watazamaji, sio tena nikuhadisia. Mimi bwana, mimi hapa baba yangu alikuwa tuseme mama yangu alikuwa na mimba yangu mimi, si unajua? Alikuwa na mimba yangu, ako walikuwa wakikaa baba yangu na mjomba wangu. Kuna baba albino alikuwa kabla mimi sijazaliwa, nadhani unajua. Basi huyo baba akipita, mjomba wangu anaanza kumwambia babangu, shemeji unaona hela ile? Umeelewa? Babangu, hela mimi yani mimi siwezi nikakaa na mtoto, yani na mtoto ndani. Yaani nikaa na mtoto kama yule tunauza milioni 60. Dadeki tunapata hela. Si unaelewa? Basi unajua ile kuna yani unakaa unamsema mtu mpaka yani mpaka jinsi gani anataka kulia. Basi afu kumbuka mamangu mimi ana mimba yangu. Basi usiku ndo mamangu kaenda amana kazaliwa, si unajua? Kazaliwa ndo nikazaliwa mtoto hivyo. Ndo babangu kuja pale, ndo shangazi yangu akamwa kama babangu kuingia kuniona, shangazi yangu akamwambia nenda kachukue mwanao nenda kauze. Kwa kwanza kwanza unaona unavyoniona mimi. Mimi yani tu nikwambie ukweli. Mimi babangu msela vibaya mno.
Okay.
Mimi wewe unaona wewe mwanangu, wewe ukionyesha babangu unakataa.
Yukoje? Yaani
Yaani unabisha yani asilimia. Alafu unajua vya polisi vinavyokuwa vinavyozidi. Hivyo yani babangu mimi ni msela, alafu babangu bado dogo janja.
okay.
Babangu mimi ni msela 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 msela. Kwanza babangu mimi DJ.
DJ wa muziki Singeli?
Babangu
Eh.
mimi DJ. Alafu babangu mimi muuni. Unaona mpaka mimi kipindi niko nakataa shule. Babangu ananiambia wewe acha, ananiambia tena yaani tukikaa hivi, yaani sio kama mtu na babake. Tukikaa hivi ananiambia wewe mdogo wetu. Ananiambia mimi hapo. Unakataa shule lakini unajua babangu mimi na usela wake wote. Lakini alikuwa ananipinga haya mambo yangu, unaelewa?
Yaani hapendi wewe uwe msela.
Kwa hiyo kuna kipindi akaniambia mwanangu unakataa shule. Angalia maisha ninayoishi, yaani ninayoishi babako kigodoro mpaka saa 8 saa 9. Nadhani unaelewa nikikwambia hivyo. Unakataa shule. Basi hivyo yani ndio ilivyokuwa shule yangu. Ndio hivyo shangazi yangu akamwambia babangu haya, mchukue mtoto hapo kamuuze. Baba akafika pale kama wewe unaongea nini mbona sikuelewi? Unaona kuna mambo meusi kama ingia ndani, avyoingia ndani ndo akaniona.
Kuna mtoto wake mweupe. Mzungu na nywele nyeupe.
Alivyotoka nakwambia ndio shangazi akamwambia vipi, akamwambia kwani, akaanza kusema kwani mtoto anauzwaga na yeye. Basi ndio ikatokea hivyo. Ndio lakini babangu mimi akaanza kucheka sana albino.
Alikuwa anawacheka sana.
Sasa yaani tuseme Mungu
Mungu alivyompa mtoto huyo. Huyo.
alafu mtoto mwenyewe akaja mzungu kichaa. Unajua watu wengine wanataka mzungu kichaa.
Eh.
Kichaa hivyo yani.
Kwa nini usio unaitwa majina mazuri? Hayo majina ungeachana nayo.
Ah, majina mazuri wapi bwana, unanichanganya.
Sasa mimi nakuchanganya kwenye nini? Unataka uondoke au?
Ah, unanichanganya bwana.
Yaani sasa mimi nakwambia, yani kuna faida gani kuitwa majina mabaya mabaya?
Kwa sababu
Au mimi nikutafutie mume ili utoke kwenye ama.
wewe usinichanganye na mume gani? Unitafutie mume gani?
Wewe olewe tu, tulie nyumbani.
Niolewe na nani mimi?
Na mwanaume atakaye kupenda kukujali na kuthamini.
Wewe sitaki.
Kwa hiyo sasa baba msela, mtoto msela.
Ai, ndio vya polisi vinazidi basi wewe sikwambii.
Mama yeye sio msela.
Ah, mamangu mimi
Anapenda haya matabia baba yako na wewe mlivyo.
hapendi, yani anapiga vita, yani kama unavyojua, yani hakuna mzazi, hakuna mama ambaye anakubali mwanae yani ananiliu apotee, nadhani unaelewa hivyo yani. Yani mama mimi anaongea anaongea anaongea. Yeah.
Kwa hiyo unawaahidi nini watu wanaokutazama hapa? Kwa wale ambao wanatamani wakuone unabadilika, hebu waambie chochote.
Siwaambie kwanza nawapenda, alafu nitabadilika. Kwa kipenda, kwa kijali, nitabadilika, msijali. Hivyo yani.
Ila mimi naamini ukishaolewa tu, yani ukipata mume tu, nadhani hiyo tabia utaiacha. Ndio kitu ambacho nakitazamia sana. Hata siku zote sema mtu akileta barua nyumbani, mimi niko tayari kubadilika.
Yeah. Sawa, lakini sidhani zani.
Tayari. Baba atakubali?
Ah! Sasa babangu anapokuambia yani usunda, yani nakwambia kwanza kwenye shughuli DJ mwenyewe fanya kama unaona.
Vifaa vya kwake au anakodi?
Vya kwake.
Ah. Kwa ni kila siku ama ni mara moja moja?
Yani kila siku. Yani babangu mimi yani sijui nikwambiaje.
Mama yako anakuita, nenda basi. Mtazamaji, tunaishia hapa. Huyu ameitwa mamake. Lakini ndio hivyo, nimewaletea tena kwa watu ambao mlikuwa mmerequest hii interview, nadhani mmeiona, wakufurahi mmefurahi, wakupenda mmependa. Miongoni mwa mabinti ambao naona wana dalili za kubadilika, huyu hapa. Huyu ni msela tu wa maneno mdomoni, lakini ana dalili zote za kubadilika, na ndio maana umeona nimemrudisha hapa. Ila wale wenzake wale hata dalili, yani kwanza picha linaanza nikija wananikimbia, yani wakiona tu oh, mwandishi wa habari amekuja, hao wanakimbia, yani hawakai karibu na mimi. Huyu hapa ni kiburi. Sasa ukiburi wake ndio umefanya mpaka nimekaa naye hapa na tumeongea. Kwa hiyo ni binti ambaye haogopi chochote, na ndio maana nikamwambia tufanye kipindi, akaniambia mimi kipindi sitaki kufanyia nyumbani. Nikamwambia basi twende kwenye gari langu tukae pembeni tufanye. Kwa hiyo tumetoka ndani kwao tumekuja kaa hapa ili tuweze kufanya kipindi chetu, ni maeneo haya nje kwao, ili tufanye kipindi chetu mambo yote yakae sawa. So nitaendelea kuwaletea stori zake na nini, tunapiga story hii haina maana yoyote tu, ni kitu ambacho nimejisikia kuwaletea muone upande mwingine wa watu ambao wanapitia mazingira ya haya, yani ubishiubishi, utukutu na kila kitu, ili muone tu ulimwengu jinsi ulivyo. Hii sio issue ya misaada wala michango wala chochote. Lakini pia sijarusha vipindi siku 6, nilikuwa naumwa vibaya sana. Yani sikujua hata kama jana ningeamka ndugu zangu. Nilikuwa naumwa vibaya sana. Kwa hiyo leo hii rasmi ndo nimeanza kazi, kwa hiyo kazi zitaendelea kama kawaida. Nilipatwa na malaria moja hatari hiyo. Hatari sana, na dengue fever, ugonjwa wa dengue nadhani mnaofahamu. Nilikuwa naona kama kichwa kinapigiliwa misumari. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa hata kuangalia mbele. Lakini nashukuru Mungu leo nimeamka salama alhamdulillah. Kila kitu kipo sawa. So endelea kuwa na sisi, nitamleta pia kesho, tutazungumza naye zaidi, tuendelee kuenjoy naye tu, na naamini taratibu atabadilika. Ni miongoni mwa mabinti ambao wako tayari kubadilika, ila wale wengine ni ngoma ngumu. Wakiniona nakimbia. Endelea kuwa na sisi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.